Kumkaribisha ndani ya moyo wetu. Kuna wakati mwingine sisi tunataka tumtumie, lakini hiyo sio kazi ya nini? Sio kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukutumia hapo. Atakufundisha namna ya kufanya nini, atakufundisha namna ya kuomba, atakufundisha namna ya kupeleka utume, atakufundisha namna ya kwenda kuongea na watu, atakufundisha namna ya unyenyekevu, atakufundisha namna ya kukuwa na upendo ndani ya watu wengine. Lakini kama Roho Mtakatifu hayupo, hayo naweza nikayasikia kwa watu wengine. Kama unyenyekevu sina, nianze kujitafakari sana. Nianze kujitafakari sana ya Roho Mtakatifu. Tusome katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 16 mstari wa 3. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu. 16 mstari wa 8.
Neno la Mungu anasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu,
Inasemaje? Sikilizeni, sikilize, simama kwanza mtumishi wa Mungu. Naye akisha kufanyaje? Naye akisha kufanyaje?
akiisha kuja kwa habari ya dhambi.
Akisha kuja atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya nini?
Ya dhambi.
Kazi ya kwanza ya Roho nani? Mtakatifu. Watumishi wa Mungu, kuna vitu ambavyo ninaweza nikawa navifanya ambavyo si mapenzi ya Mungu, lakini na nisitambue kwamba hiki ni kibaya au wala sina. Jua kwamba Roho Mtakatifu bado hajawa ndani yako kwa ajili ya kukuhakikishia. Pale ambapo nitakuwa nafanya jambo ambalo sio mpendeza, natambua kweli hili ni kosa. Tambua kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Sio sahihi. Hivi ninavyoona ni jambo ambalo kwa kweli halipendezi Mungu. Jua kwamba Roho Mtakatifu amezungumza pamoja nawe kukuhabarisha kwa habari ya hiyo ya dhambi, hiyo dhambi ambayo umeifanya. Tayari moja kwa moja tayari anakuhakikishia, na anapokuhakikishia wewe, kikubwa unachotakiwa ni kutubu kwamba kweli nimefanya dhambi. Hiyo ni sehemu, hiyo ni hiyo Injili ya Yohana 16 mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja
Nasemaje? Lakini yeye atakapofanyaje? Atakapokuja huyo Roho wa nini?
huyo Roho wa kweli
Wa kweli,
atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
atawaongoza, sio nitamuongoza, atawaongoza kuwafanyaje?
awatie katika kweli yote.
Kuwatia katika kweli yote. Mimi nasema ni muongo kwamba alafu ninapodanganya alafu hata hatia sijisikii ndani ya moyo wangu. Jua kutambua kwamba Roho Mtakatifu hayuko ndani mwako. Tambua kwamba Roho Mtakatifu hayuko nini? Ndani mwako. Kawaida ni kawaida ya maisha yangu, ni kawaida ya maisha tulionayo kwamba kudanganya. Watu leo umekuwa usipodanganya unafikiri utafanikiwa. Hapana, tambua kwamba Roho Mtakatifu hayuko ndani mwako. Omba Roho Mtakatifu akuongoze ili akuhabarishe kwa habari hiyo ya dhambi.
Amina.
Hiyo ni dhambi kwa kuhakikisha kwamba kweli yote atakuhakikisha kwa kweli yote. Sema kweli yote.
Kweli yote.
Au niachane naye kumsikiliza niende na kile ambacho ni. Ila tayari kwa nimeshakukumbusha kwamba hiki sio sahihi. Hiki sio sahihi. Na wewe utatambua kwamba hiki sio sahihi. Ila sasa itabaki kwako kwamba je, nimfuate aliyenikumbusha au nifanyeje? Au nifuate huko ambapo nilitaka kuelekea. Kila ambacho alikuwa anakufanyaje? Anakuelekeza. Atakutia katika kweli yote. Katika kweli yote, lakini tia neno la Mungu. Mstari wa 12. Luka 12.
Nasema Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema.
Roho afundisha saa ile ile ya wapasayo kusema. Ukiwa na Roho Mtakatifu saa hiyo hiyo, hata kama umekutana na mtu, kuna maneno ambayo wewe Fulani. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu atakupatia maneno ya kuweza kuzungumza. Atakupatia kile cha kuweza kufanya saa hiyo hiyo.
Amina.
Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu atatusaidia kwa ajili ya kuweza kupeleka habari njema. Hata kama unaondoka hapa nasema Roho wa Mungu naomba niongoze. Naenda kwa ajili ya kupeleka kupeleka kazi yako ambayo umenituma kwa ajili ya ulimwengu huu. Pale ambapo utaondoka ukisema niongoze Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi yako hii, hata kama huna maneno ya kuweza kuongea kwa wale watu, utapata, atakupatia pia maneno ya kwenda kuzungumza nao wale watu. Kuna wakati fulani umekuwa ukizungumza, lakini unatambua tu kweli hapa hata Roho wa Mungu sidhani kama anakuwepo. Ni wewe mwenyewe kabisa unasema, hapa hamna. Tuombe Roho Mtakatifu aweze kutusaidia.
Amen.
Hata kama hatuna maneno ya kuweza kuzungumza wakati ule, omba Roho Mtakatifu, naomba niongoze niweze kupata maneno ya kuzungumza. Na Roho Mtakatifu atakupatia maneno ya kuweza kuzungumza. Lakini tumtafute kwa nguvu na kwa kila dakika. Juhudi za kumtafuta ni sisi. Juhudi za kumkaribisha ndani ya mioyo yetu ni sisi wenyewe. Lazima Roho Mtakatifu awe. Ili kanisa liweze kudevelop sana, liweze kuendelea, lazima Roho Mtakatifu awepo ndani yetu. Bila Roho Mtakatifu ina maana ya kwamba hakuna chochote kitakachofanyika. Tunaweza tukasema kwamba mambo hayaendi, kumbe bado hatujaomba Roho Mtakatifu ndani yetu. Na ndio mambo bana, na ndio maana mambo hayaendi. Kwa sababu Roho wa Mungu hatujamkaribisha kufanya kazi ndani yetu. Na ndio maana mambo bado hajakaa vizuri. Leo hili ni jambo la muhimu sana kama kanisa, kama washiriki, kama muumini, kwa ajili ya kuomba kila wakati kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu. Mungu maisha yetu. Roho Mtakatifu kanisa hili. Na ndio maana wakati fulani kanisa tumekuwa tukiomba sana, kuna wakati mwingine tukiomba sana, lakini matokeo, kuna wakati mwingine matokeo hayaendi. Kwa sababu gani? Bado hatujaruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yetu aweze kutuongoza. Na ndio maana unakutana sasa na mchanganyiko mbalimbali ndani ya kanisa. Unakutana na vitu mbalimbali, migogoro mbalimbali ndani ya kanisa, kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo ndani mwetu. Mtakatifu anapokuwepo ndani yetu analeta umoja.
Amina.
Huyo nitamwona kama mimi, wewe nitakuona kama mimi. Pale ambapo Roho Mtakatifu atakuwa ndani yangu na anafanya kazi sana, na huyu ni mtu wa juu sana, yote nitamuona kwamba huyu yuko sawa na mimi, pale ambapo Roho wa Mungu atakuwa ndani yetu. Haijalishi katika mazingira gani, haijalishi huyu ni mtu gani, haijalishi huyu atembei, haijalishi huyu haoni, haijalishi huyu ni kiwete, wote hao watakuwa ni sehemu moja pamoja na sisi pale ambapo Roho wa Mungu atakuwa ndani yetu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pia kazi yake nyingine ya nne ni Matendo 1 mstari wa 8. Matendo 1 mstari wa 8.
Inasema, lakini mtapokea nguvu
Nasema lakini mtapokea nini?
akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Akiisha kuwajilia nani?
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu,
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika wapi?
katika Uyahudi wote
Na katika Uyahudi, na wapi? Na wapi?
na hata mwisho wa nchi.
Na hata misho ya nchi.
Niwaambie watumishi wa Mungu, bila Roho Mtakatifu hutokuwa mshahidi. Utaenda kusema nini? Utaenda kusema cha kwako, lakini kile ambacho Yesu Kristo alikuja kutuonyesha ili tuende tukakisema, hutokisema kwa sababu hujaruhusu Roho Mtakatifu.